Hatimaye sasa ni kwenye episode ya pili tuweze kupata mwendelezo na burudani kabambe kabisa kabisa. Wote tunakumbuka kwamba mazungumzo yalikuwa yakiendelea pale airport yaliishia namna gani. Kijana alikuwa kama anataka kujilaumu hivi baada ya matukio ambayo yametokea ndani ya muda mfupi yakiwa yanasababishwa na mbwa wake ambaye anamuita Brown. Sasa alijipambania kwelikweli, anajaribu kufuta lakini ndo ujumbe hauwezi ukaufuta tena.
아, 이게 뭐야, 이게 너 때문에.
Ah, yani kusema ukweli Brown umeshaniponza tayari, sijui mimi nafanyaje hata. Hii ndo ile unaandika message alafu unatuma kwa mzee.
형 망했다.
Unakuta ulikuwa unamtumia demu wako. Ushaandika mambo yako ya kipuuzi. Basi ilibidi kuwasha gari kutoka pale airport. Hii ndo episode ya pili. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Karibu sana kwenye YouTube channel yangu. Hakikisha una subscribe. Hakikisha pia una share mambo mazuri namna hiyo. Kijana kama kawaida alikuwa anaendelea kufanya rihaso zake na mbwa wake Brown alikuwa hayuko mbali. Unaweza kuona muda wote wako pamoja. Basi baada ya kurudi na kumbuka kwamba mambo yalienda vizuri kupata idea kali alipotoka kukutana na mtoto mkali kule barabarani. Alianza kufanyia kazi zile hisia ambazo alikutana nazo kule. Alitengeneza wimbo mmoja mkali sana, wimbo ambao ulikuwa na melody safi sana. Lakini ghafla bana, kuna ujumbe basi ukaingia katika ule mtandao wa kijamii wa online.
Brown said to Connie.
Binti alipofika tu kule nchini kwao alimtumia message, alimwambia vipi, labda Brown atakuwa amemmisi mwenzake Connie au?
Yes.
Basi alijibu mara moja kijana anamjibu anamwambia ndio, amemmisi kweli kweli.
Not me, Connie said.
Sasa na yeye binti akamjibu anamwambia hapana, sio mimi. Inaonekana Connie ndo amesema sio mimi nimemisi kuonana na wewe.
야, 브라운. 너 딱지 마셨거든?
Sasa kijana naye anamuuliza Brown, vipi, labda na wewe utakuwa umemisi huyu binti?
Lovely melody. Can you send me?
Binti alimtumia ujumbe akimuuliza sasa ile melody kali ambayo umeipata vipi, unaweza kanitumia nikasikia kidogo? Kijana alianza kuandaa pale taratibu ili kusudi aweze kurekodi ka voice note kazuri. Sasa anaanza kujiandaa nitaanza vipi?
아.
Yaani tazama anavyotengenezea koo lake tayari ili akirekodi ka sauti basi arekodi ka sauti nyororo.
개인기. 송 개인이. 송.
Sasa hapo ana practice, anasema sasa nakutumia.
송 개인.
Yaani mpaka inabidi kucheka mwenyewe. Yaani mbona anajiandaa kwa kitu kidogo namna hii? Ah, sasa nakutumia.
송 개인이.
Basi alirekodi ka sauti kanasema nakutumia. Binti baada ya kusikia ile sauti alifurahi sana. Aliplay ile melody ambayo jamaa alikuwa ameiandaa. Unaweza kusikia ilikuwa ni melody moja kali sana. Basi baada ya binti kuisikiliza alimtumia kaemoji kanachoonyesha kwamba kwa kweli ameipenda sana. Kijana alifurahi sana kuona kwamba binti ameikubali. Sasa hii ni kusema amekwisha anza kupata mtu ambaye anampa company kupitia mtandao wa kijamii. Na ndio maana jina lingine la picha hii wanaita online romance. Yaani yale mahusiano ambayo yanaanzaga tu katika mitandao ya kijamii taratibu. Mapenzi ambayo mnaanza kwa kuchati tu, lakini ghafla mnajikuta tayari kila mmoja amekwisha anza kuzama kwa mwenzake. Walianza kuchati muda huo jioni hiyo, binti akituma ujumbe, kijana naye akijibu. Yaani kutoka mchana mpaka inafika usiku namna hii. Ilikuwa ni kutuma message, binti anajibu. Kutuma message, binti naye anajibu. Siku ile kijana alijikuta amechati mpaka akajikuta amelala kwenye kochi mpaka kuna kucha. Pembeni kulikuwa kuna mdoli mmoja mzuri sana ambao ukitazama sura ya mdoli huu inawakilisha ile logo ya ule mtandao wa kijamii.
Basi alipoamka asubuhi, kitu cha kwanza alikimbilia katika simu yake, ikiwa basi binti pengine labda atakuwa amemtumia ujumbe wowote. Lakini muda huo huo unaweza kuona msimamizi wake alikuwa amegonga kengele akiwa anakuja kumwona kijana. Hii ni baada ya kuja huku studio moja kwa moja.
아,
Lee Min-ho, njoo fungua.
예.
Ah, bwana wewe nimepumzika wewe. Basi aliruhusu mlango ukafunguka namna hiyo na msimamizi alikuja moja kwa moja.
비슷해.
Sasa anamwambia iko tayari, tazama mwenyewe iko tayari. Basi msimamizi baada ya kuplay ile ngoma namna hii, anasema da, mzee umeandika bonge moja la ngoma.
되겠는데? 쇼케이스에서 부를 거지.
Ehe, niambie mbona umefanikiwa chap chap namna hii?
그 노래 발표할 거.
Ah, sasa kwa ni tatizo nini? Wewe ulitaka wimbo bwana?
너 제정신이야?
Ah, ina maana ndo umemaliza hapo?
뭐?
Ah, sasa wewe ulitaka niongeze kitu gani kingine hapo?
이거 마시고 잠 붙을게.
Anamwambia hebu pata kwanza juisi hii mara moja. Nataka ukirudia urudie na sauti moja tamu sana. Sasa kaujumbe kakaingia. Binti alimtumia ka umbrella ambako ni ka emoji tu.
해야지.
Basi baada ya jamaa kuona kale ka umbrella, kale ka mwavuli kale, akapata idea nyingine. Idea inasema I love rainy day, yaani kwamba mi napenda zile siku ambazo mvua huwa inanyesha. Na ukitazama binti alimtumia kale ka emoji, ukizingatia kule China ambako yuko, siku ile alipoamka basi mvua ilikuwa inanyesha. Ilibidi kusogea mpaka dirishani na kuanza kurekodi ka video fulani hivi kazuri sana. Yaani huwezi amini, jamaa alikuwa anafanya kazi yake kwa urahisi sana. Ni baada ya kukutana na huyu mrembo. Kila kitu ambacho huyu mrembo alikuwa akimtumia huyu jamaa, ukizingatia kwamba yeye ni mwanamuziki, basi alikuwa anapata idea mpya ya kuandika wimbo mkali. Lee Min-ho alisogea moja kwa moja na kuwasha laptop yake akiwa anaendelea kutazama ile picha ambayo inaonyesha mvua inanyesha, na kisha akatengeneza wimbo mmoja mwingine mkali sana. Yote hii ni kusema ilikuwa inamsaidia kupata hisia za kuandika kitu ambacho kina mazingira yanayofanana moja kwa moja na mashairi yake. Basi nikukaribishe sana WhatsApp wakati wote, ikiwa una mahitaji ya picha moja kali ama ni series ama single movies, kwa mahitaji yako yote makali sana ya picha kali, unaweza kunipata katika WhatsApp namba ambayo iko kwenye screen yako. Unatuandikia unahitaji picha gani, hata kama haijatafsiriwa basi utazipata kwa haraka sana. Kijana alikuwa anakumbuka namna ambavyo alikutana na binti kule barabarani, jinsi ambavyo binti alikuwa anatabasamu mbele za uso wake. Ni vitu ambavyo alikuwa anaendelea kuviwaza ndani ya kichwa chake na akili yake. Lakini wakati huo pia binti alikuwa anapambana sana kupiga selfie kalikali, na wakati wote mtu pekee ambaye alikuwa anamwaza katika kuchati huku alikuwa si mwingine bali ni Lee Min-ho. Sasa anamwambia Koni, vipi sasa, unaonaje huyu bwana niwe naye au inakuwaje? Yaani muda wote binti alikuwa yuko busy na mdoli wake, yaani yeye ni kumuuliza tu, ah, Koni, mbona sasa unijibu jamani?
好像
Yule kijana kama vile anaanza kuniingia ingia hivi. Binti naye alikuwa na maisha fulani ya upweke kidogo, ukizingatia kukuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa anawasiliana naye mara kwa mara. Basi iliwadia majira ya jioni, na unaweza kuona binti naye alikuwa amewasha mshumaa pale namna hiyo, wakati upande wa pili naye kijana akiwa ameshakamata simu yake. Sasa binti akiwa anajiandaa kulala namna hii, uliingia ujumbe katika simu ya mkononi.
자요?
Sasa anamuuliza vipi, nini unachofanya hapo?
听音乐。
Anamwambia ah, mimi nimepumzika. Vipi kuhusiana na mziki ambao umeendelea kutengeneza?
嗯，我觉得好极了。
Basi unaweza kuona wakati wakiendelea kuchati, binti anamwambia aina ya nyimbo ambazo yeye amekuwa akipenda kijana ambazo alikuwa anafanya.
Na kijana naye alikuwa na shangwe kweli moyoni mwake baada ya kuona kwamba binti anakubali sana ngoma zake. Basi akaamua ngoja basi amvutie waya moja kwa moja, wafanye ile kitu ambayo inaitwa face chat, yaani unapiga kama vile WhatsApp video, wewe unamuona na yeye anakuona. Sasa binti acha aanze kwanza kutafuta kutengeneza uso wake, yaani warembo hawa. Muda huo huo anaanza kuona kama hayuko sawa.
한번 보여주지.
Sasa hebu pokea basi, pokea na wewe, pokea, pokea, pokea.
Connie.
Sasa binti upande wa pili naye anasema, lakini hebu niambie Koni, nikoje, naonekana vipi? Yaani anajishauri shauri kupokea ile simu akiwa hajui amepata kiwewe kwelikweli.
I'm sleeping.
Sasa ilibidi kukata tu ile simu, kamtumia ujumbe kijana, anamwambia mimi saizi nimelala.
Call me tomorrow.
Binti alimwandikia ujumbe akimwambia kijana, tafadhali hebu tuwasiliane kesho. Na kijana naye akamjibu katika message anamwambia tafadhali basi tutawasiliana kesho. Ilikuwa ni kama penzi jipya, yaani taratibu linaanza kuchipua. Binti anajikuta tu taratibu anazama kwa kijana, yaani kila anapoona meseji zake anajikuta anatabasamu mwenyewe. Moyoni mwake na hisia zake zinamtuma ni kama vile analala kwenye mabega yake, hajui ni nini kinachotokea. Upande wa pili kijana naye akijikuta na tabasamu polepole. Hii bana ilikuwa ni episode ya pili. Hii ni moja kati ya series kali sana. Ukihitaji naweza kukutumia kupitia WhatsApp namba, wewe nipate tu mimi moja kwa moja katika WhatsApp namba yangu ambayo iko katika screen yako. Tukutane kwenye episode ya tatu.